Sasa unasikia?
Mm.
Mimi nimekutoa hapa faragha kidogo tuzungumze.
Mm.
Sawa bwana? Yaani tuwe wenyewe eneo huru tuzungumze. Sababu hatuwezi tukaongelea ndani, tutakuwa tunaongelea mambo ya ndani afu mimi na wewe wote ni jinsia moja, kwa hiyo inakuwa haipendezi. Sijui umenielewa?
Mm.
Cha kwanza mimi nina malalamiko.
Mm.
Sawa? Eh? Na malalamiko, na kero, na husda, na jakala roho limenikaa hapa. Nikasema wewe, mi ndugu yangu lazima nikwambie hivi, kwa nini wewe unajikuta sana wewe ndo playboy, wewe ndo handsome, wewe ndo kila kitu eh? Kwa sababu wewe mwanangu, tangu uje hapa wewe daily unaingiza mademu, daily unaingiza mademu. Mi kitanda changu mchana sikijui, usiku sikijui. Yani wewe unakuwa unafanya shift tu, unafanya shift tu. Wakati ulivyokuja ulisema bwana mi naomba tukae hapa mwanangu, tuwe wote au vipi? Mi najua kabisa baharia yupo hapa, tunakaa nini, tunaishi kisela, ila muda wote ile geto linakuwa kama lako. Sasa wewe unaingiza demu unatoa, unaingiza demu unatoa, unaingiza mbibi unatoa, unaingiza shangazi unatoa, yani unakuwa afu huku mtaani
Oa, kina nani? Da! Tumewaomba letu.
Oa tenge tenge kidogo basi sauti. After shot. Still.
Afu huku mtaani kote unajulikana wewe tu.
Nisikiza kwanza nikwambie.
Kevoo Handsome.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza nikwambie kitu kimoja.
Mi mbona sina hivyo vitu?
Subiri basi. Oa, shaba juu, shaba juu. Shaba juu, maisha ya kweli unafeli. Yaani nakuelekeza, maisha ya kweli unafeli. Ya uongo ndo kama haya utantalila kibao. We mademu wangapi wanaingia mundani? Kuna demu gani mimi naoingiza nenda kutoa? Sikiliza baba.
Aha.
Achana na mambo hizo figisu tu za mitaani ndugu yangu. Achana nazo bwana.
Wewe umeshuhudia mzee, wewe umenilaza nje mara ngapi? Eh?
Da.
Mimi nalala nje mara ngapi mpaka uje uniambie niachane na maneno ya watu? Swala ni kwamba wewe bwana, mimi ninachoona wewe una nguvu ya kujitegemea.
Mhm.
Kama una nguvu ya kubeba watu tofauti tofauti kwa wiki, una nguvu ya kujitegemea. Sawa bwana. Hapa mimi ungenipisha tu. Nijue kabisa niko alone mimi mwenyewe basi. Kwa sababu mimi sina sifa ya kuingiza ingiza wanawake humu. We mtu mwenyewe hata unipi technique, unipi njia, daily tu mwenyewe mimi.
Oa, sikia. Sikia mwanangu, sikia. Sikia, basi nisikilize na mimi nikwambie ndugu yangu, nikuchana kwanza kodi moja au vipi? Na kuchana kodi moja na kuchana kodi ya pili, kodi ya tatu, ya nne, ya tano unazingua na hapa mimi sing'oki. Hivyo.
Ung'oki. Oa kodi ya kwanza mpaka ya 10, umesikia? Na kuitia mjumbe, nasema we ni mkimbizi, unalala polisi siku 8, ya 9 jela, 10 ndo kama hivyo.
Ah, so samahani, samahani, samahani. Za saizi basi.
Salama vipi?
Eh, sawa sawa. Samahani ndugu yangu.
Eh.
Bila shaka nilikuwa naomba unisikilize japo kwa masaa machache tu.
Ngoja kidogo.
Unisikilize kwa masaa machache brother.
Eh. Mhm.
Ah, mimi ni mtu ambaye nimesomea vitu mbalimbali, lakini swala kubwa nililosomea mimi ni designer. Yaani mimi najua kusuka. Nikisema na kusuka hiki kichwa chako na kusuka staili yoyote, mtindo wowote na kusuka kichwani hapo. Umeona hichi kichwa chako kilivyo na nywele zako na kutoa msuko ule ule.
Eh.
Ya,
Sasa sikia, sawa una kipaji, lakini kipaji chako wewe unaniona mimi nilivyo?
Naam.
Nanyoa. Eh, wewe una kipaji cha kusuka.
Aha.
Sasa ungetafuta walimbwende nini?
Ah.
Unaongea nao, unaenda hata chuo, vyuoni humu, mashuleni humu, eh.
Ah, lakini kwa jinsi nilivyokuangalia blaza wangu, pia tunaagizia mabaibui. Kwa shepu yako uliokuwa nayo, ukivaa baibui, ah, unatisha sana. Yaani unatisha unyama ule ule huku nyuma jinsi baibui linavyokaa. Blaza, utanishukuru.
Sikiliza, we mjasiriamali. Sijui umenielewa vizuri?
Eh, ya.
Huo ujasiriamali wako usijifanye una ujasiri na mali za watu. Kama mimi ni mali ya watu, kwa hiyo usiniletee ujasiri wako. Sawa bwana? Hicho kipaji ulichokuwa nacho, tafuta watoto wa kike ndo waambie hicho kitu. Sijui umenielewa?
Sikia, samahani, samahani, samahani.
Mhm.
Yaani hata nikikuangalia face yako, nikikupiga makeup fulani hivi.
Wewe nitakuzingua. Nitakuwasha kibao hicho. Wewe nileteletee mimi kipaji chako na kuzingua wewe. Shenzi wewe. Bafu.
Na jakala roho limenikaa hapa. Nikasema wewe, mi ndugu yangu lazima nikwambie hivi, kwa nini wewe unajikuta sana wewe ndo playboy, wewe ndo handsome, wewe ndo kila kitu, eh? Kwa sababu wewe mwanangu, tangu uje hapa wewe daily unaingiza mademu, daily unaingiza mademu. Mi kitanda changu mchana sikijui, usiku sikijui. Yaani wewe unakuwa unafanya shift tu, unafanya shift. Afu huku mtaani kote unajulikana wewe Kevoo handsome.
Nisikiza kwanza nikwambie. Ah, subiri kwanza, subiri kwanza nikwambie kitu.
Mi mbona sina hivyo vitu?
Subiri basi. Oh, shaba juu, shaba juu. Shaba juu, maisha ya kweli unafeli. Yaani nakuelekeza, maisha ya kweli unafeli. Ya uongo ndo kama hayo utantalila kibao. We mademu wangapi wanaingia mundani? Kuna demu gani mimi naoingiza nenda kutoa? Sikiliza baba.
Aha.
Achana na mambo hizo figisu tu za mitaani ndugu yangu. Achana nazo bwana.
Wewe mimi sishuhudii mzee, wewe umenilaza nje mara ngapi? Eh?
Da.
Mimi nalala nje mara ngapi mpaka uje uniambie niachane na maneno ya watu? Swala ni kwamba wewe bwana, mimi ninachoona wewe una nguvu ya kujitegemea. Kama una nguvu ya kubeba watu tofauti tofauti kwa wiki, una nguvu ya kujitegemea. Sawa bwana? Hapa mimi ungenipisha tu. Nijue kabisa niko alone mimi mwenyewe basi. Kwa sababu mimi sina sifa ya kuingiza ingiza wanawake humu. We mtu mwenyewe hata unipi technique, unipi njia, daily tu mwenyewe mimi.
Oh, sikia. Sikia mwanangu, sikia. Sikia, basi nisikilize na mimi nikwambie ndugu yangu, nikuchana kwanza kodi moja au vipi? Na kuchana kodi moja, na kuchana kodi ya pili, kodi ya tatu, ya nne, ya tano unazingua na hapa mimi sing'oki. Hivyo.
Ung'oki. Oa kodi ya kwanza mpaka ya 10, umesikia? Na kuitia mjumbe, nasema we ni mkimbizi, unalala polisi siku 8, ya 9 jela, 10 ndo kama hivyo.